Bwana, kama unavyoona leo tena ni ile ile siku yetu ya maadhimisho, lakini nipo na kombe mkononi. Unaweza ukafikiria hili kombe limekujaje kwenye mikono yangu? Cha kufanya tufuatane mwanzo mwisho. Nipo na mchezaji wangu maarufu sana, amevaa jezi namba 10. Bwana, tutaenda kupiga naye mastori tupate kujua mawili matatu kuhusu swala zima la kombe. Bwana, naitwa 0925 kwenye microphone na nyuma ya kamera si mwingine ni Kabaisa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Mwali Asha.
Mwali Asha. Bwana, mimi nisikudhulumu, kwanza haki yako, kamata kwanza yeye. Unaweza kuniambia kitu gani kulingana na hichi kikombe?
Mimi nasema tunashukuru kupata kombe hii kwa siku ya leo.
Ni kwa siku ya leo. Kitu gani kingine unaweza kuzungumza kuhusiana na kombe?
Mimi cha kuzungumza sina.
Hauna. Hauna furaha labda?
Tuna furaha.
Timu yenu inaitwa timu gani labda?
Si Girl Physio. Girl Physio.
Girl Physio. Aliyetoa ile jina kwamba mwito Girl Physio ni nani?
Ni kocha wetu.
Kocha wenu. Anaitwa nani?
Anaitwa Dega.
Gega.
Dega.
Dega. Bwana, naona umevaa namba 10 mgongoni. Hivi unaweza kuniambia kwa nini umependelea sana kuvaa jezi namba 10?
Kwa sababu mimi ni mchezaji ambaye navijua sana.
Unavijua? Aisee, ududu mwingi mwanangu. Kwa hiyo wewe ndio umesababisha mpaka watu tumechukua hicho kikombe.
Hamna. Sio mimi tu, ila wapo wengine wa juu, wa viwango juu yangu.
Juu yako. Wewe kama namba 10 umefunga mabao mangapi?
Tangu tuanze ligi.
Ndio.
Ni mawili tu.
Mabao mawili. Kwa hiyo hapa kwenye sikukuu ya maadhimisho ya siku ya mkimbizi duniani, umekuja kufanya nini na kikombe chako?
Tumekuja sasa kuchukua hela.
Umekuja kuchukua hela.
Ni waje wagomboe kombe yao.
Na waje watoe kombe lao. Mwachie cha konye mwende na mpunga. Au sio? Basi neno moja kwa alianzisha ligi.
Alianzisha ligi anaitwa Maua.
Maua. Unaweza kumwambia neno gani ambalo labda likampendeza yeye Maua?
Mimi ni kusema nashukuru sababu yeye ndo ametuma hadi tufikie kuchukua kombe kama hii.
Lakini tukiachana kwanza na hivyo, wewe ni mchezaji wa mpira na siku hizi Tanzania nasikia kuna timu ya wanawake ambayo ilifika mpaka India kwenda kushiriki mechi za mpira wa miguu. Wewe unatamani kitu gani kuhusu upande wa uchezaji wako wa mpira? Kitu gani usapotiwe?
Mimi kinataka na mimi nipate kupata fursa kama hiyo.
Ndio. Na wewe upate fursa ya kuchomoka. Uende kama Kibu Dennis. Na wewe utambulishe nchi. Wewe ukipata hiyo fursa unatambulisha wewe kama mwananchi wa nchi gani?
Kama mwananchi wa zone ya tatu.
Wa zone ya tatu. Yaani tuseme Tanzania. Basi ududu mwingi. Basi neno moja kwa EMTV. Neno moja kwangu mimi ambaye tupo naye, neno moja kwangu.
Mimi nikasema nashukuru kwa kunioja hadi watoto wanijue.
Asante. Basi unaweza kuambia neno gani mamako na babako ambao wamekuzaa?
Nikusema nashukuru hadi nikuze kipaji changu kufika mahali hapa.
Basi ududu. Umesema unaitwa nani tena?
Mwali Asha.
Bwana, huyo ni Mwali Asha ambaye leo amebeba kikombe chake kwenye timu yao inaitwa Girls Fizzy. Bwana, ududu mwingi. Huyo anaitwa Mwali Asha na mimi naitwa 0925 nikiwa na EMTV Media Online. Asante.